Sikia, mpenzi wako ama marafiki zako wakikukataa, wasipokukubali, usiwalazimishe wakukubali. Jikubali wewe mwenyewe. Ukijiona unapata wazo la kujiua ama kujidhuru kwa sababu watu wamekukataa, ama unapata wazo la kuingia kwenye ulevi kwa sababu watu hawakukubali, basi ujue hata wewe mwenyewe haujikubali, hata wewe mwenyewe umejikataa. Maana kama unajikubali hauwezi kujiua. Kama unajikubali hauwezi kuingia kwenye ulevi na kuharibu kesho yako kwa sababu wengine wamekukataa, kwa sababu wengine hawakupendi. Jipende, jithamini, jikubali, focus zaidi kwenye vitu vyako. Waswahili wanasema maji hufata mkondo na bendera hufata upepo. Anza kutengeneza mazingira ya wewe kuwa mkondo ili hao wengine wakufate. Kataa kuwa bendera, tengeneza mazingira ya kuwa upepo ili hao wengine ndio wawe bendera wakufate. Acha kujipendekeza ili watu wakupende. Acha kuwafatafata watu waliokukataa. Wadiliti kabisa wale watu wasiokuthamini, wasioona thamani yako. Jithamini wewe mwenyewe, ishi maisha yako. Usiishi ili kuwafurahisha watu wanaokutazama ama watu wanaokuzunguka. No, ishi maisha yako yaliyokuwa sahihi na yanayompendeza Mungu wako. Hiyo tu inatosha. Usiuweke ufunguo wa furaha yako kwenye mfuko ama kiganja cha mtu mwingine, atakutesa. Funguo ya furaha yako usimpe mtu, iweke ndani yako, iweke kwenye moyo wako.